Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za Mbiu Wikendi na vilevile runinga ya KTN News kwa jumla. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amezungumzia umoja na utangamano wa Wakenya wote bila kuangalia miegemeo ya siasa. Alikuwa akizungumza huko Kisumu.
A Luo is a friend of a Kikuyu. A Luhya is a friend of a Luo. A Masai works closely with a Mkamba. All Kenyan communities are one thing. Let us not be divided by politicians for their own interest. Let's remain united and appeal to community leaders to embrace upon dialogue, not just thumping. Hiyo pesa yako mingi utakosa pahali pa kukulia hiyo pesa.
Mtazamaji, familia moja kutoka Sachangwan katika kaunti ya Nakuru inaomboleza kifo cha mtoto wao baada ya kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa na naibu mwalimu mkuu wa shule alikosoma mtoto huyo. Belvin Chelangat aliyekuwa na umri wa miaka 7 alikuwa mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Jamhuri na alikumbana na mauti alipoingia shuleni. Inasemekana naibu mwalimu mkuu alipoteza udhibiti wa gari lake na kumgonga Belvin akiwa na mamake mzazi. Mamake amelazwa katika hospitali kuu ya Nakuru.
Walipokuwa wameingia katika lango kuu shuleni, mtoto akaeleza mama, unifikishe katika mlango ya darasa. Na ndipo mtoto alipokuwa wakielekea katika darasa, kunao gari ambayo ilikuwa inatoka nyuma katika lango kuu, ambao mtu mmoja akashuka kwanza, alafu mtu aliposhuka hiyo gari ikaanza kuingia katika shule. Ikakuja ikagonga mtoto pamoja na mama yake, lakini mtoto wa tatu ambao alikuwa upande ule mwingine aliumia kidogo, lakini hakuumia sana. Mama yake saizi ni mgonjwa sana, na tulimwacha asubuhi pale Nakuru akipelekwa hospitali.
As one pupil was run over by a teacher's vehicle and unfortunately passed on on arrival at the hospital.
It is indeed an unfortunate accident that took place in school.
Na waandamanaji katika mji wa Isiolo walijiunga hapo jana na wafuasi wengine wa muungano wa NASA kwenye shinikizo ya mabadiliko kwenye tume ya IEBC. Wenye maandamano hayo walikuwa ama walitaka yaahirishwe mara kadhaa na yalikuwa ya amani pasi na fujo kwenye eneo ambalo linasemekana kuwa ngome ya chama cha Jubilee.
Tumesema hii ni ngome kwa NASA, na ikifika tarehe 26 na 26 hatutaenda kwa election ikiwa reform haijafanywa.
Chukue kitu kimoja na tunasema Chiloba na timu yake must go home. No reforms, no election. Na tumesimama gangari. I am sure hata wale wako pale nyuma wanakubaliana na mimi.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeingilia kati janga la ukame na ukosefu wa chakula katika kaunti ya Kajiado kwa msaada wa chakula wa kima cha shilingi milioni 4. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kajiado imetangaza itaendelea kutoa lishe ya mifugo kwa ufugaji pasi na malipo. Maeneo kadhaa ya Kajiado hayajapokea mvua kwa muda sasa.
Fungua vizuri wewe. Unaweza fungua kwa side kidogo. Do you know the cost, the total cost? Waandishi wa habari, so mtoke barabarani, just line up yourself properly. How you will distribute so that when you get there you don't waste time. But tulipata matatizo kidogo.
Watu wanakaa na njaa na mifugo ambayo ndio tegemeo la wakaazi wengi wa Kajiado wameangamia, na wale wamebaki wamekonda mno kiasi kwamba Wenyewe hawezi uza, hawezi pata pesa kutokana na wanyama.
This is just the first batch, and the food that has arrived today will go to 3 points in Kajiado Central constituency. That is Ngoile, Lorngosua, and Mailua. And I think on behalf of Kenya Red Cross, that is all we can say for now. We are responding to the drought, and we shall continue to partner with the county government and all other stakeholders.
Na mtazamaji, basi tuweze kuzungumza na mbunge wa Mandera Kusini Aden Sheikh aweze kutueleza hali Mandera iko vipi. Umejionea hali ya Narok na Kajiado, msaada ambao wanaupokea. Basi tutazungumza naye aweze kutueleza ni mbinu zipi ambazo zimewekwa ili kuweza kuzuia ukame kuathiri zaidi wakazi wa maeneo hayo. Mheshimiwa, karibu sana kwenye studio.
Nashukuru Mary. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mola kwa kutupatia nafasi hii kuhudumia wananchi wetu wa Mandera South katika eneo bunge ya Mandera South.
Naam.
Kulingana na swala ya ukame, kusema ule kweli, ukame imedhiri na iko katika hali mbaya sahii.
Naam. Ukilinganisha hali ya Mandera na hali ya Kajiado na vilevile Narok, jinsi tumeona hali ya Mandera iko vipi?
Mandera imeathirika zaidi kwa sababu mifugo imekufa. Wananchi ambaye wameathirika zaidi ni wale ambaye hawana chakula, na pia vile vile kwa sababu ya ukame maji ndio kwanza imekuwa ni changamoto mkubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo afisi yangu katika eneo bunge ya Mandera tukishirikiana na national government tumeweza kuhakikisha kwamba chakula kiasi ambaye tumepata tumeweza kusambaza katika eneo bunge ya Mandera South. Vile vile tumeweza kupeleka water bowsers ya maji katika eneo bunge ya Mandera South na nyasi pia.
Naam.
Kwa hiyo sehemu tunahitaji msaada zaidi kushinda zile ambazo tumeweza kupata wakati huu.
Naam. Kando na kuwapa msaada wa nyasi na vilevile chakula na maji, kwa sababu natumai kuna njia ambayo inaweza kuwekwa ya mbinu ya kudumu ama suluhu ya kudumu, kwa sababu tunajua mwaka ujao pengine kutakuwa tena na kiangazi. Je, tusalie tu papo hapo ambapo mbunge wetu atatupa maji, atatupa nyasi? Je, kuna mikakati ambayo unaweza weka ambayo itawasaidia wakazi wa huko, mikakati ama suluhu ya kudumu?
Iko suluhu ambaye inaweza kuwekwa ya kudumu, kwa sababu wakati wote miaka nenda miaka rudi huwa tunasikia mambo ya kuwa kuna ukame, lakini eneo bunge kama ya Mandera South there is a lot of potential katika mambo ya sustainable agriculture.
Naam. Naam.
Tunaweza kuharness maji ya mvua ili tuweze kuchangia mambo ya agriculture ili watu na pia wanyama waweze kupata malisho ya kutosha. Kwa hiyo kuna mbinu ambaye tunaweza kuweka ama mkakati inaweza wekwa ili tuweze kupata sustainable solution kwa hii mambo ya drought, kwa sababu kila mwaka the cycle repeats itself, na hiyo sio mzuri. So the national government as well as the county government, they have the responsibility kuhakikisha kwamba tunaweza kuweka policies and systems that will be able to harness the rainwater as well as the existing boreholes and irrigate the land so that we are able to mitigate and have interventions.
Je, gharama ya mpango huu ambao unazungumzia wa kuweza kupata maji kwa mfano kwa mvua ambayo inanyesha ni ipi? Kwa sababu kwa miaka mingi haijafanyika na bado haijafanyika. Je, gharama ni kubwa sana kiwango ambacho haiwezi kufanyika, ama tatizo haswa ni uzembe ama ni nini hasa?
Gharama ni mkubwa sana na inataka pia goodwill katika government, national government, ili tuweze kujenga bwawa mkubwa ili kuokota zile maji za mvua, na sehemu nyingi ziko na seasonal lagers ambazo zinaweza kutumiwa kuweka hizo mabwawa makubwa makubwa ili wananchi waweze kufanya irrigations, pia vile vile waweze kupanda zile nyasi ya wanyama.
Naam. Naam.
Kwa hiyo the costs are not so inhibitive, ni venye tu lazima tuwe na a program from national government that can be able is tailor-made for the arid and semi-arid regions ili iweze kusaidia wananchi In terms of mitigating these serious droughts. It has happened, ishafanyika kwa maserikali zingine kama Egypt, kama Sudan inafanya.
Naam.
Kwa hiyo hata Kenya tukiwa na ile nia nzuri tunaweza kufanya na kuweza kusaidia wananchi wetu vilivyo.
Naam. Je, tuzungumzie huu mswada wa kisheria wa mifugo ambao uko bungeni. Je, kuna yapi kuhusiana, imefikia hatua ipi huu mswada bungeni?
Ule mswada imefika bungeni, bunge ya 11 sasa, lakini kuna njia venye inaweza kurudishwa ili tuisukume mpaka ipite iwe ni sheria.
Na mtazamaji wa Mandera kama anatuangalia ambaye pengine hajasikia kuhusiana na mswada huu, unahusu nini?
Hiyo it basically involves ni mambo ya bima ya mifugo.
Naam.
Na hiyo ni mzuri sana kwa sababu mwananchi anaweza kuweka mifugo zake katika ile bima wakati wa kiangazi na kabla hizo ng'ombe ianze kukufa, yeye anaweza ikikufa, so he is able to be indemnified. Zile ng'ombe ambazo zitakuwa zimekufa, yeye anaweza kulipwa ridhaa ambapo anaweza kusaidika.
Naam. Naam.
Na pia kuna system ambazo NDMA wako naye ama Red Cross, wakati mwingine inaitwa offtake. Wafadhili wanakuja wananunua ng'ombe, alafu pia wakinunua hizo ng'ombe wanachinja, wanapatia wananchi. Wakati ambapo sasa mvua itakuja, sasa ng'ombe nyingine mpya wanaweza kununuliwa, wapewe wale wale wananchi ili waendeleze maisha yao ya kila siku.
Naam.
Kwa hiyo hiyo bill iko na mambo mengi mazuri ambapo sisi ikikuja katika bunge kama wananchi ama counties ambazo ziko za pastoral communities tunaweza kuisukuma mbele.
Naam. Naam.
Vile vile juzi tulipitisha ile mswada wa supplementary ambapo ilikuwa na 950 million ya kumitigate ongoing droughts within 14 counties, na tunatumaini hizo msaada itaweza kufika kwa wananchi katika hizo counties 14 kwa wakati mfupi.
Naam. Naam. Je, kuna mpango wowote wako kwa wakazi wa Mandera Kusini kuweza kuwauza mifugo wao kama hawajadhoofika sana, kwa sababu katika kaunti zingine kama vile Kajiado tumeona juzi wanauza ng'ombe moja shilingi 500. Hiyo ni hasara kubwa sana kwa wakazi.
Ni hasara.
Ukiona kwamba kuna kiangazi, ukiona mwenzako ananyolewa, kwa nini chako usitie maji kuhakikisha kwamba huko unauza mifugo kama wangali na afya ili wakulima waweze kupata faida kabla ya kusubiri wadhoofike alafu wapate hasara?
Ile kitu iko ni kwamba hizo mifugo wakati wa kiangazi vile zinakosa ile nguvu na zinakonda kiasi kwamba hata ukileta kwa soko haiwezi hata kununulika. Kwa hiyo na pia ni systems za society venye wanafanya ama wana deal na hizo changamoto ni tofauti tofauti sana. Kwa hiyo wananchi wakati wa kiangazi wakati mwingine wanaongoja sana wakitumaini kuwa itanyesha kwa wakati mfupi ili ng'ombe zao waweze kupata zile malisho ambazo zinatakana. Katika ile kuwa na ile matumaini ya kuwa mvua iko karibu, iko karibu, sasa ndio wanapata ile janga ya kuwa mvua haiko, ukame imeingia na ng'ombe zote zinaanza kufa.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine sisi kama viongozi tunahimiza wananchi wao wakiplan kiasi kwamba wakiona sasa imefika mali hizi ng'ombe zinaanza kufa, afadhali hata wauze, wasiuze hasara sana, lakini wauze badala ya hizo ng'ombe zianze kufa, na wakati mwingine waanze kuuza na shilingi 500 peke yake.
Naam, kweli kabisa. Kwa sekunde tu 30, je, mnapopanga kwamba waanze kufanya unyunyuziaji mkiwachimbia mabomba ya maji ama visima, je, mmehamasisha wakazi wa Mandera na eneo la kaskazini mashariki kwa jumla kuhusiana na ukulima, kwa sababu si kitu ambacho wamezoea? Wengi wamezoea mifugo. Je, unaona kwamba watakubali kuanza kulima badala tu ya kuwa na mifugo?
Mary, kwanza kabisa hii ugatuzi umeleta mambo mengi mazuri sana katika macounties.
Naam.
Kaunti kama Mandera ambayo zamani haijulikani kuwa ina deal na mambo ya agriculture.
Naam.
Sasa kwa sababu pia agriculture ama mambo ya kilimo imegatuliwa, wananchi wameweza kupanda mimea, matunda, Na vegetables ambazo wameweza hata kuleta mpaka Nairobi, zingine ziko quality ambazo hata ni za ajabu.
Naam.
Kwa hiyo wananchi wa Mandera wako tayari, wanajua, wako na elimu ya kutosha ya kuendeleza mambo ya kilimo.
Naam.
Na kwa hiyo hiyo sio jambo geni katika wananchi wetu wa Mandera South.
Naam.
Inaweza fanyika na tu wanataka tu zile help from the national government ama ile county government iweze ku expand hizo extension services kwa wananchi wote.
Naam, asante sana. Asante sana mheshimiwa, na shukran kwa azma yako kuweza kubadilisha maisha ya wakazi wa Mandera Kusini.
Shukran.
Na asante kwa kuchukua muda wako kuweza kufika hapa kuzungumzia swala hili ambalo sasa limekuwa ni kidonda sugu sana kwa wakazi wa maeneo haya.
Shukran, shukran. Shukran sana.
Naam. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, naarifiwa kwamba wananasa wamekita kambi katika eneo la Kamkunji, wamepiga huko mkutano mkubwa, wanaweza kuzungumza na wakazi wa huko. Naarifiwa kwa sasa Junet Mohamed anazungumza na wakazi, hebu tupate kusikiza ni yapi anayoyasema.
Hapa Kenya. Baba hataki kuhusika na uchaguzi ambaye ni ya wizi. Sasa Uhuru Kenyatta, wacha niwaambie siri. Uhuru Kenyatta pale amekaa saa hii, anajua kura ngapi atapata tarehe 26. Tayari IEBC wameambia yeye tutakupatia kura kiasi fulani, na yule mwingine anaitwa Kaluya na Dida watapata kiasi fulani, wewe endelea kukunywa pombe hapa ni State House. Sikia maneno? Msikie maneno? Wanaambia yeye kura yako ni kiasi hii, wewe endelea kukamata nini? Endelea kukamata nini? Sasa hiyo ndio uchaguzi unataka baba aende afanye? Hiyo ndio uchaguzi unataka baba afanye? Sisi hatutapumzika hapa Kenya mpaka Raila Amolo Odinga akuwe rais ya wapi? Kama sivyo kitaeleweka. Kama mbaya mbaya, kama noma no, kama mbaya mbaya. Unajua Uhuru Kenyatta anafikiri watu wanaishi kwa boma yake hapa Kenya. Iko mtu anaishi kwa boma ya Uhuru hapa Kenyatta? Iko mtu anaishi kwa boma ya Uhuru Kenyatta? Iko mtu anaishi kwa boma ya William Ruto? Si kila mtu anaishi kwao na kila mtu analisha kwa familia yake. Sasa tunaogopa Uhuru kama nani? Ipo mtu anaogopa Uhuru hapa? Jambo langu la mwisho ni hivi, kwa sababu seneta kiongozi jemedari, unajua nimeshukuru sana baba safari hii kwa kusema ya kwamba yeye hataenda kwa barabara, kwa sababu kumbe alikuwa na jemedari kali akiongozwa na seneta Unya Mayanga. Hakuna haja ya baba kuja kwa barabara, seneta si ametosha. Uhuru Kenyatta akiona seneta kwa TV anaambia ongeza ingine glasi moja hapa, mambo ni mbaya, ongeza moja hapa mbaya. Sasa kwa kumalizia, mimi nasema hivi, hii serikali ya Uhuru Kenyatta wameua Wajaluo katika huko Nyanza pale mimi natoka, na sasa hivi wanasherehekea kwa hiyo mauaji na wanaona hiyo ni jambo la maana, si namna hiyo? Siku moja hapo mbeleni watakuja kugundua ya kwamba mambo ambayo wanafanya sasa hivi itakuja kuwafuata huko mbele, si namna hiyo? Tunasema ya kwamba polisi na Matiang'i wasipoacha kuua wananchi ya Kenya, sisi tutachukua hatua ya kisheria isiyokuwa na kisheria ili ya kuhakikisha ya kwamba wananchi ya Kenya wamelindwa vilivyo, si namna hiyo? Jambo langu la mwisho ni hii, Chebukati anaitwa nani? Chebulani, Chebulani. Sasa tumebadilisha mpango yetu. Sisi zamani tulikuwa tunasema Chiloba aende, si namna hiyo? Sasa tunataka Chebukati.
Na mtazamaji, ni mkutano wa NASA ambapo viongozi wa NASA, wabunge, maseneta, mtazamaji wako huko katika mkutano huko Kamkunji. Na mtazamaji, tutaweza kukuletea taarifa hiyo kwa kina katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na basi mtazamaji, picha ambazo unajiona hapo kwenye runinga ni wale ambao waliathirika kutoka eneo la Turkana, wameweza kufikishwa katika hospitali mjini Eldoret.
Na mtazamaji, picha ambazo umezikuwa ukiziona ni wale waathiriwa wa shambulizi ambalo litekelezwa alfajiri ya leo katika eneo la Lokichogio ama shule ya Lokichogio. Baadhi ya waathiriwa sasa wamewasilishwa ama wamewasili katika hospitali ya Moi Referral kwa ajili ya matibabu zaidi.
Wa pili anaongea. I think tungoje wa number 3 because they come as per the nature of emergency.
Ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Moi Teaching and Referral huko Eldoret. Waathiriwa mtazamaji wa shambulizi la alfajiri ya leo katika hospitali shule ya sekondari ya Lokichogio ambapo wanafunzi sita waliuawa, wanne wakiwa ni wavulana, wawili wakiwa ni wasichana na bawabu mmoja. Mtazamaji, ni shambulizi ambalo limewashangaza wengi, uvamizi kwenye shule na kuacha 7 wakiwa wamefariki na wengine wengi kujeruhiwa ambao sasa hivi wanawasilishwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Mtazamaji, ni tukio ama shambulizi ambalo lilitokea alfajiri ya leo mwendo wa saa 9 za asubuhi na inadaiwa kwamba limetekelezwa na wanamgambo kutoka taifa jirani la Sudan Kusini. Mtazamaji, ni taarifa ambayo bila shaka uchunguzi unaendelezwa na kisha watakapobaini ni nini hasa kilisababisha shambulizi hilo, basi asasi husika wataweza kutueleza ni nini hasa kilipelekea ama kilisababisha shambulizi hilo, na wataweza kutuambia ni nani hasa anahusika, kwa sababu kufikia sasa inaonekana kwamba hawajathibitisha ni nani hasa wamefanya hivyo, lakini kufikia sasa ripoti ambazo tuko nazo ni Kwamba ni wanamgambo kutoka taifa jirani la Sudan Kusini ambao walivamia shule ya sekondari ya Lokichogio na kusababisha kuuawa kwa watu 7, 6 wakiwa ni wanafunzi, mmoja akiwa ni bawabu, wavulana wakiwa ni 4, alafu wanafunzi wa kike wakiwa ni 2. Mtazamaji, ni katika hospitali ya Moi Referral and Teaching Hospital mjini Eldoret.
Bro, utakuwa kwa short. Nyata.
Yes, sir.
How are you?
I'm fine, daktari.
Umefika, eh?
Nimefika.
Hai. Yeah. Ngoja nione then I come and address you.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Moi Referral huko Eldoret, ambapo wale ambao walipata majeraha katika shambulizi la alfajiri ya leo mwendo wa saa 9 asubuhi katika shule ya Lokichogio, shule ya sekondari mtazamaji, ambapo wanafunzi 6 waliuawa na bawabu mmoja, vile vile wanafunzi 4 wakiwa ni wa kiume, wawili wakiwa ni wa kike. Mtazamaji, ni shambulizi ambalo limewasikitisha wengi na kuacha na maswali mengi. Ni kwa nini wanamgambo hao, iwapo ni hao wanamgambo wa taifa jirani la Sudan Kusini, waliweza kuvamia shule ya sekondari na kuwaua wanafunzi ambao kwa kweli hawana hatia. Basi mtazamaji, tutasubiri kusikia taarifa rasmi kutoka kwa kaimu waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ili tuweze kujua hasa ni nini ambacho kilitokea ama kilisababisha mauaji hayo ama shambulizi hilo la alfajiri ya leo ambalo ni la kinyama mno. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kusikitisha na pengine tuseme ya kutia moyo kwa wale ambao wameletwa katika hospitali, tukiomba ya kwamba wapate afueni haraka, inatamatishia taarifa zetu za Mbiu Wikendi Jumamosi hii. Nenda zangu mtazamaji, tutakutana tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo Wikendi. Hii leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tuna makala yako wapi? Basi tukutane saa 1 ili uweze kujua nani ni mgeni wetu hasa katika makala ya Wako Wapi. Mimi ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.